Wewe uongezeke,
Ndiyo Bwana, mimi nipungue,
mimi nipungue.
wewe Yesu.
Wewe uongezeke,
Mwambie kwa uzuri tena Bwana, mimi
mimi nipungue.
wewe Mungu wangu uongezeke, hata ninapoimba mimi,
Wewe uongezeke, mimi nipungue.
wewe Yesu
Wewe uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana.
uongezeke, uongezeke, uongezeke sana mimi ni
Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa akikula na mitume the Last Supper, alichukua mkate na akashukuru Mungu na akasema, kuleni huu mkate kwa ajili ya kifo yangu, na mfanyange hivi kwa ajili ya kunikumbuka. Na kila mmoja akakula piece ya mkate. Akarudi akachukua kikombe cha divai, akashukuru Mungu kwa ajili ya kikombe, na akasema, kunyweni kutoka kwa hii kikombe, maana ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya kwa ajili ya ondoleo ya dhambi. Kunyweni kwa ajili ya kunikumbuka. And as you do this, you remember, as you take the bread, you take the drink, you remember my death till I come. Tunakumbuka kifo chake na tunakumbuka hiyo kifo ya kwamba alikufa, alifufuka, na ya kwamba alienda mbinguni na atarudi tena. So as we take this, it reminds us that Jesus is coming to take us. A day that is not known. Yesu anakuja kuchukua walio wake. Kanisa. Kanisa ni mimi na wewe. So he had the Last Supper with the mitume, and then he left it to us that we partake the Lord's table, that we partake in his body. The bread represents his body and the drink represents his blood. So as we partake, we call it the Lord's table ama Holy Communion, kwa sababu ni ushirika mtakatifu. And then as we drink, we take his body, as we drink his blood, then there is no sickness, there is no mikasa inafaa kukua kwa maisha yako. Because if the blood is in you, then if you drink Jesus' blood, if you take the body of Jesus, then every other power becomes powerless. Every other resistance and opposition in your life, it becomes powerless because of the fellowship. Amen. And he left this to be done by the apostles, and he did it with them, and he left it to us till he comes. Atupate tukiendelea na ushirika mtakatifu. Praise the Lord. So anybody who has been going through vitu hazieleweki, ninatangaza as we partake the Lord's table, your life is going to change. Your spiritual life, your physical life is going to change. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And things are going to be well. So, without wasting much time, I want to thank God for the bread. Father, in the name of Jesus Christ, kama vile ulikula chakula cha mwisho na mitume na ukatuagiza tuwe tunafanya hivyo mara kwa mara, leo ikiwa tarehe 31 ambapo tunasherehekea the risen Christ. Yesu, kama mimi mtumishi wako, kuhani wako, nainua mkate huu mbele zako nikikushukuru, nikisema ya kwamba mkate huu si mkate wa kawaida, tumeugeuza kwa nguvu zako na maandiko matakatifu iwe ni mwili wako Yesu. Tunapokula mwili huu, Jehova, tunakumbuka ya kwamba ulikufa, ulifufuka, uko mbinguni na utarudia kanisa.
Hivi basi inatuweka imani zaidi na mwili wako unatupatia imani, ushirika mtakatifu unatupatia imani ya kwamba Yesu unakuja kuchukua kanisa. Baba, ni asante. Tunapokula pamoja, Jehova tusaidie na uendelee na kutukumbusha unakujia kanisa, ili tuendelee kufanya kazi yako kabla urudi upate tumefanya kazi yako. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit we pray as we believe. Amen. Twamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Father, we take together in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Baada ya chakula cha usiku, akachukua kikombe cha divai akakibarikisha, akashukuru Mungu na akakitwaa kwa mitume. Father, I thank you because of this cup. Na itakasa mbele zako na ingeuza kupitia maandiko na kuwa damu yako. Yesu mwana wa Mungu, this is not a normal drink but the blood of Jesus. The blood of the new covenant for the remission of our sins. Hatutahesabiwa wenye dhambi tena kwa sababu as we partake in the Lord's table, in the Lord's body and the blood, hatutahesabiwa wenye dhambi tena na kila accusation yote inaondoka kupitia ushirika huu. Tusema asante Mungu, manake tunakuwa upya katika maisha yetu. Thank you, Father. As we partake it, it is blessed from above. In Jesus' name. Amen. Cha kutumaini sina Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina. Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama. Salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, That, Lord, this is not a normal drink, but your blood for the remission of our sins. Hatutahesabiwa wenye dhambi tena, hatutahesabiwa walaana tena kwa sababu ya damu yako. Tunaichukua pamoja katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunakunywa. Niseme nini Bwana? Nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Niseme nini Bwana? Nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Tuseme nini Bwana? Ni Bwana, tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru. Tuseme nini Bwana? Nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru. Father, in Jesus' name, tuseme nini jioni ya leo bali tukushukuru. Kila mmoja simame tu mahali yako. Everybody get standing. Yeah, lift your hands, everybody lift your hands as we pray a final prayer in the name of Jesus. Father, in Jesus' name, through our Lord Jesus Christ, we give you glory and all the praise. The far we are, it is because of you. We did not know, we did not plan the service to be this way, but the heaven knew that it will be the way it has been. Hatukujua ya kwamba ibada itakuwa jinsi hivyo, lakini mbingu ilikuwa imejua. Tunanyenyekea tukisema, Bwana, pokea sifa kwa sababu ya wewe mwenyewe kuchukulia usukani ibada ya leo na kuweza kufanya kuitembelea vile ulikuwa umetaka. Asante jinsi umenitumia na umetumia watumishi wote wamekuwa hapa kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Bwana Mungu, nasema asante. Kila mmoja namfunika kwa damu ya Yesu. Kila mmoja namwitishia ulinzi wa damu ya Yesu. I put a hedge of fire kwa maisha ya kila mmoja, kwa anga yake, kwa kichwa chake, kwa mwili wake mzima. Ninasema hakuna roho ya kurevenge. Hakuna roho ya kurevenge. Kila maroho husimama kwa barabara kutegea watu wako. Nimeyafahamia kwa damu na moto. Nimeyafahamia kila mtu mahali watu wako watapitia. Hiyo maroho ya usiku ama mchana, nimeyafahamia na kuyakamata na kuyaangamiza kwa moto na kwa damu ya Kristo, ya kwamba sote tuko salama, usiku ama mchana tuko salama, hata tukiwa tumelala tuko salama. Mandoto zote za mango na wote ambaye wametuinukia hazitakuja tena. Mandoto za watu walikufa hazitakuja tena. Roho za wafu tumeondoa kwa maisha yetu. In the name of Jesus. Tuko salama kupitia damu ya Yesu, kupitia nguvu za ufufuo. Haleluya. Asante Mungu wa neema na Mungu wa baraka. Pokea sifa kwa sababu siku ya leo 31 umetenda mambo mazuri makubwa, mambo ya ajabu. Bwana, tunasema asante. Pokea sifa. Tunamaliza mwezi wetu tukiwa tumepona, tukiwa tumeinuliwa kiwango kingine kwa utukufu wa jina lako. Tunasema asante, pokea sifa. Hata watu wako wamewakilishwa, yani watu hao wamewakilisha watu wao wako mbali, wazazi na mandugu zao, hata wengine hawajaokoka. Kupitia neema umeachilia leo hizo, hao mandugu zao, madada zao wakaokoke na wakapone, na wazazi wao wakapone. Wale ni wagonjwa kimwili wakapone, wale ni wagonjwa kiroho wakapone, wale ndoa Zimekamatwa zikapone, wale biashara zimekamatwa wakapone. Maana wengine hapo umewainua kama star kwa familia zao, umewainua kama kielelezo kwa nyumba zao. Kupitia hiyo neema umeachilia leo, watu wale wamewakilishwa hapa wakapone popote waliko, kwa utukufu wa jina lako. Tumefika tamati ya ibada hii. Roho wa Mungu, pokea sifa, pokea utukufu, kwa sababu ulishuka na kutenda vile mlikusudia. Asante Bwana, baraka zako zitutoshe, neema yako itukumbatie mikononi mwako. Asante kwa ajili ya nyumba yangu na tukiwa na Reverend, watoto wetu mahali wako mbali na karibu, tumeomba, tumewakumbuka. Roho ya kulipisha kisasi haina uwezo kwetu, haina nafasi kwetu. Tumepona sote na kanisa nzima kwa utukufu wa jina lako. Upande wa mapato tumepona kila mmoja. Upande wa biashara tumepona. Kila kitu tumepona. Hata Mungu alithibitisha kupitia unabii, kupitia mtumishi aliyotoa unabii. Tunashukuru Bwana. Na Yesu amethibitisha kupitia kufufuka kwake. In the name of Jesus, we thank you and we bless you. Kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba sote na tunashukuru.